Mtazamaji, karibu ujifunze jinsi ya kuandika makala ya kipindi cha redio, yani script. Hebu chukua sekunde chache kufikiria, makala ni nini? Picha unayoiona itakusaidia kupata maana ya makala. Mtazamaji, natumai kupitia picha ulizoziona umeweza kupata maana ya makala. Lakini wacha na mimi nikueleze makala ni kitu gani. Makala ni mtiririko ulioandikwa kitaalamu kuelezea mada fulani. Makala ni mtiririko ulioandikwa kitaalamu kuelezea mada fulani. Mtazamaji, natumai umeshajua maana ya makala. Sasa tuzungumzie uandishi wa makala. Kaa tayari. Unapotaka kuandika makala, utapitia hatua tano muhimu zifuatazo. Hatua ya kwanza, unatakiwa uwe na wazo au mada ambayo unataka kuiwasilisha kwa jamii. Kwa mfano, usalama barabarani. Usalama barabarani, hii ni mada yetu ya leo. Hatua ya pili ni kupanga malengo mahsusi ambayo yanatokana na wazo au mada uliochagua. Kwa mfano, sisi tumechagua mada ya usalama barabarani. Kwa hivyo malengo yetu mahsusi ni kufahamu alama za barabarani na pili ni kujua sheria za kuvuka barabara kwa usalama. Mtazamaji, hatua ya tatu ni kufanya utafiti. Kufanya utafiti ni kukusanya maudhui yote yanayoendana na mada uliochagua na malengo mahsusi. Kwa mfano, unaweza ukajiuliza, ni zipi sheria za kuvuka barabara na alama za barabarani ni zipi? Baada ya hapo, utatafuta vitabu ama kwenye mitandao au kwa wataalamu wa usalama barabarani ili upate maudhui ambayo yataweza kufikia malengo mahsusi ya mada yako. Mtazamaji, kumbuka leo tumejifunza hatua za uandishi wa makala ya redio. Basi usikose kufuatilia mwendelezo wa hatua zilizobakia za uandishi wa makala ya redio. Usikose kufuatilia vipindi vyetu kupitia YouTube channel yetu Kwarara Media Education Center, Instagram KMEC_Zanzibar1 na Facebook ni KMEC. Ulikuwa nami Nasra Ali. Bye bye.